Kesi ya jinai namba 117 ya mwaka 2017 inayowakabili washtakiwa watatu akiwemo mbunge wa Mbozi Pascal Haonga imeahirishwa kutolewa hukumu na hakimu mfawidhi Nemes Chami wa mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Mbozi mkoa wa Songwe. Upande wa jamhuri umewakilishwa na wakili mkuu wa serikali Joseph Pande akisaidiwa na Baraka Mgaya. Washtakiwa mbunge Pascal Haonga, mwenyekiti wa kitongoji Mashaka Mwampashi na katibu wa mbunge Wilfred Mwalusanya ambao kwa pamoja wanatetewa na wakili Boniface Mwabukusi. Kwa pamoja washtakiwa wanashtakiwa kwa makosa matatu Agosti 28 mwaka 2017 katika ukumbi wa ofisi za mamlaka ya mji wa Mlowo majira ya saa 8 mchana, ambapo wanatuhumiwa kufanya vurugu wakati wa uchaguzi wa mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Mlowo. Imedaiwa na upande wa mashtaka kwa pamoja waliwazuia polisi kutekeleza majukumu yao, kufanya vurugu na kukataa kutoka nje ya ukumbi. Akiahirisha kesi hiyo, hakimu mfawidhi Nemes Chami amesema ameshindwa kutoa hukumu kutokana na majukumu mengi ya kimahakama, pia uzito wa kesi yenyewe, hivyo ameahirisha hadi Agosti 10 mwaka huu. Nje ya mahakama, wakili Boniface Mwabukusi amesema anaunga mkono uamuzi wa mahakama ili kutenda haki kwa pande zote mbili. Naye mbunge wa Tunduma Frank Mwakajoka amesema mahakama ndiyo chombo huru na ana imani itatenda haki. Aidha, mbunge wa viti maalum Mbeya Sofia Mwakagenda amesema wapinzani wamekuwa wakikumbwa na kesi nyingi zisizo na msingi. Mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Songwe Herode Jivava amewataka wanachama wake kuwa watulivu kusubiri uamuzi wa mahakama.
Kwa hiyo mimi kwa mahakama kuahirisha ni halali na ndio uhalisia. Mahakama zetu zimezidiwa na zinazidi kuzidishiwa mzigo. Mimi ni wakili ambaye nimekuwa nikiwakilisha wateja wangu kama mwanachama vile vile wa Chadema, lakini wote mmeona changamoto. Kumekuwa na kipaumbele sana cha kukamata viongozi wa Chadema. Inavyoelekana kama viongozi wa Chadema ndio wahalifu sugu katika nchi. Kwa hiyo mimi maoni yangu kwa mahakama kuahirisha kesi ni salamu kwamba tuangalie ni aina gani ya mashtaka tunapeleka mahakamani, aina gani ya tuhuma, watu gani tunawapeleka kule mahakamani, ili mahakama zibaki na masuala yale ya msingi tu ambayo ni genuine na kweli yanayohitaji kutatuliwa ili watu wapate haki, warudi kufanya shughuli za kimsingi.
Serikali ya Magufuli ya awamu ya tano imeamua kuzimisha demokrasia katika taifa letu, lakini sisi tunaiachia mahakama iamue, kwa sababu mahakama ni muhimili mwingine na bunge ni muhimili mwingine. Na hii labda nitoe rai kwa mahakimu wetu wote kwamba ni vema wakasimamia professionalism ili waweze kutenda haki. Manake tunavyoelekea sasa kuna mpasuko mkubwa sana, na hii inaonyesha sana kwamba inawezekana Chadema peke yetu ndio tunafanya fujo hapa katika hii kesi. Haonga alipofanya fujo, sitaki kuingilia mahakama, CCM au walio upande wa pili waliogombana nao wako wapi? Hii inaonyesha jinsi gani tunagawanywa, tunateswa. Leo hii kamati kuu iko mahakamani yote na mabunge wenzetu wengine wako wote, na huu ni mkakati maksudi wa kufunga viongozi wetu, hasa viongozi wa majimbo. Wanafikiri wakimfunga Haonga labda jimbo hili litakwenda CCM. Mimi kama mbunge na wabunge wenzangu, kwa niaba yao tutasimama mpaka mwisho kuhakikisha Chadema inasimama na tunapata uwakilishi sahihi kwenye majimbo yetu na ndani ya bunge, tukitetea wananchi wetu waliotutuma katika awamu ya tano ya uonevu na uuaji wa demokrasia.
Kutoka hapa mahakama ya hakimu mkazi wilaya Mbozi mkoa wa Songwe, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.